Songwe yuko wapi?
Yes. E bwana ninakukaribisha tena katika yale mastori yetu ya gospel hapa town. Jina langu naitwa Pastor Elia Msika, wengi wanapenda kuniita Pastor Eli. Na kabla sijaendelea kukupa leo nina mzigo mzito. Yaani leo nina bonge la package. Cha kufanya wewe kabla sijaendelea, hebu bonyeza alama ya kusubscribe hapo chini. Alafu tingisha likengele pembeni hapo ili kwa kila habari ambayo nitakuwa nikikudondoshea mahali hapa, wewe unaipata kwa njia rahisi sana. Turn on notification. Sasa hivi ni back to back, yani tuna mahabari mengi sana, tuna mizigo kibao ya kutosha. Na hii ni Gospel Extra Vibes na haya ni mastori ya gospel hapa Tanzania. E bwana, leo nina mzigo fulani hivi nataka nikuletee. Nataka nikupe. Leo nina habari fulani nzito, nzito, nzito. Nataka nikupe kutoka kwenye kiwanda cha gospel hapa Tanzania, kwenye kiwanda chetu cha gospel hapa Tanzania. Lile jimbo letu kubwa, ule mdundo wetu mzito wa UBHAGILE hatimaye sasa umevuka boda la Afrika Mashariki. Yaani nazungumzia kwamba sasa umetoka Tanzania alafu ukavuka tena lile boda la East Africa, umeenda mpaka huko South Africa. Yaani wa South Africa sasa hivi ninavyokuambia, wanasikiliza ngoma ya UBHAGILE kutoka pale kwa Dr. Ipyana Kibona. Juzi kati hapa kwenye kituo cha Trace Gospel cha South Africa wamepiga kwa mara ya kwanza ile nyimbo ya UBHAGILE ya mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana Kibona. Mimi nilivyoona ise nika amazing, yani nikasema wow. Ujue nini? Hili ni jambo kubwa sana. Yani sio kitu cha kuchukulia poa kabisa, wala sio kitu cha kuchukulia kawaida. Hili ni jambo kubwa sana, jambo kubwa kwa Dr. Ipyana, lakini jambo kubwa sana kwenye mziki wetu wa gospel hapa Tanzania, kwenye industry yetu ya gospel hapa Tanzania ni kitu kikubwa sana. Unajua Trace Gospel Africa ni channel kubwa sana, ni runinga kubwa sana kwa Afrika. Unipate vizuri, sio kwa Tanzania wala sio kwa East Africa, yani kwa Afrika nzima. Trace ni kituo kikubwa sana ambacho kinasifika kwa ajili ya gospel. Yani mpaka nyumba yako imefika Trace, da, umepambana sana. Yani wamekuangalia sana, wamekuzingatia sana. Kwa hiyo nilipoona ule mdundo wa Dr. Ipyana UBHAGILE ukipigwa katika televisheni kama ile ya Trace Gospel Africa, I say nikajisikia vizuri sana. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mziki wetu umekua sasa. Mziki wa gospel Tanzania umetanuka. Na mziki wa gospel Tanzania sasa watu wameanza kuuzingatia. Sio watu tu wa Tanzania wala sio tu watu wa East Africa, lakini pia hata watu wa nje ya mipaka ya East Africa sasa wameanza kutuzingatia. Sasa wameanza kuconcern na sisi. Wameanza kuweka macho yao kwetu, wameanza kuweka masikio yao kwetu. Wanaamini kwamba kuna kitu kizuri kinatokea Tanzania. Wanaamini kwamba kuna jambo zuri. Unajua mwanzoni tulikuwa tunajua kwamba vitu vizuri vinatokea tu Nigeria, vinatokea South Africa. Lakini ukiona mpaka wao sasa wanaanza kuipiga nyimbo ya Dr. Ipyana, wanaanza kupiga nyimbo za artist wa gospel wa kutokea hapa Tanzania, maanake ni kwamba mziki wetu umekua, mziki wetu unakua, mziki wetu unatanuka na unatanuka kwa spidi kubwa sana, kwa spidi kubwa sana. Mimi ninajua mpaka kituo kikubwa kama kile kupiga nyimbo ya Dr. Ipyana sio kitu rahisi. Unajua hizi runinga za wenzetu za nje huko, kabla hawajapiga nyimbo kwanza wanaiangalia katika viwango vyao. Yaani kuna standard zao ambazo wanaziangalia, alafu kisha ndo wanapiga hiyo nyimbo. Yaani sio kila nyimbo tu wanapiga. No. Yaani kuna standard zao ambazo wao wameziweka. So ukiona mpaka nyimbo ya Dr. Ipyana imeenda imepigwa kwenye runinga kubwa kama ile, manake imekidhi vigezo vyao. Manake sasa hivi waimbaji au watumishi wa Mungu wa gospel hapa Tanzania wameanza kufanya kazi kwa ubora, wameanza kufanya kazi kwa viwango vikubwa. Na kweli ile nyimbo kwanza ukianza kuisikiliza tu kuanzia arrangement ya audio, wewe sikiliza, yani ule arrangement tu uliofanyika pale mwanzoni, ni bonge la arrangement, bonge la arrangement limefanyika pale mwanzoni. Na ni kitu ambacho nimekifurahia sana. Unaona kabisa akili imewekwa hapa, unaona kabisa hapa watu wamekaa chini na wametengeneza kitu. Kwa hiyo wamefanya kitu kimoja kizuri sana, kizuri sana kuanzia kwenye audio. Ukija kwenye video wamefanya jambo fulani zuri sana, zuri sana, zuri sana. Kwa hiyo limekuwa jambo kubwa sana. Imefika muda sasa mataifa mengine wameanza kuweka macho yao hapa Tanzania. Mimi niwapongeze sana, nimpongeze Dr. Ipyana. I say hongera sana wewe na timu yako. Lakini bila kusahau zaidi katika huu wimbo wa UBHAGILE, humu ndani amemshirikisha star wa muziki wa gospel.
Mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe amefanya vizuri sana. Unajua bwana Ambwene akipewa hata dakika moja, hata sekunde 45 afanyagi makosa. Ambwene amefanya vizuri sana, wamenogesha, imekuwa nyimbo nzuri sana, nyimbo nzuri sana. So I say wamefanya kitu kizuri, kitu kizuri sana. Huo ndo mzigo nilikuwa nataka nikuletee na nimeufikisha vilivyo. Nilisema huu silali nao, yani lazima niufikishe vilivyo. Ulikuwa nami Pastor Elia Msika, wenyewe wanapenda kuniita Pastor Eli. Niko hapa plus 255 Tanzania. Kikubwa zaidi usikae mbali na channel yako Gospel Extra Vibes. Nimekuambia nina mizigo kibao, nina madata kibao.